Kazi yangu ya dukani mimi sasa inalipa, nikizingatia sitoweza filisika. Sasa nimekata mtaji wangu wa malizia hapa, fundi wa mpira kwanza 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya.
Ah, Dobi mkongwe. Acha mkongwe.
Kama kawaida yangu, mtoto wa kiume nimeingia mjini, nilisafiri ndugu yangu, nilichomoka kidogo kwenda kuangalia wazazi, ndugu jamaa na marafiki.
Ulikuwa umechomoka? Kila nikija nakuta ukuta tu hapa, kila nikija nakuta ukuta tu.
Unakuta ukuta ndugu yangu. Leo unajua kipo kitu chokifuata.
Ehe.
Leo nataka nikupe uchambuzi na uchang'ombe.
Ehe. Leo nipi dambala ni uchambuzi na uchang'ombe.
Leo sikupi damba, leo nataka nikupe uchambuzi na uchang'ombe.
Naomba nichukue presi langu nitulie.
Chukua kabisa presi lako. Kwanza ndugu yangu nataka nikupe kitu kimoja.
Ehe.
Nilipata mwaliko mwezio. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mwaliko wao. Ehe.
Nilipata mwaliko.
Mwaliko wa futari?
Sio mwaliko wa futari. Wewe kila unajua mwaliko unajua. Mwaliko nimepata Tabata huko viwanja vya Twiga unaambiwa.
Ehe.
Viwanja vya Twiga kuna Twiga pa viwanja vya Twiga.
Eh.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Ramadhani Kabwili.
Ramadhani Kabwili huyu huyo.
Ramadhani Kabwili huyo golikipa Yanga wa zamani.
Ndio.
Kaanzisha Kabwili Cup.
Eh.
Sijui unanipata vizuri.
Ndiyo mkongwe.
Kaanzisha Kabwili Cup.
Kabwili Cup. Kwa hiyo umepewa mwaliko
Mashindano ya robo yanaanza kuanzia tarehe 8 robo finali.
kesho kutwa hiyo.
Hiyo mbungi mbungi tena inapigwa tena. Mshindi wa kwanza anachukua nini unajua?
Ah.
Anachukua gari. Aje kazabu ya zawadi sijui ya ng'ombe, sijui mbuzi, kondoo, kafara zinakuwa hizo.
Eh.
Yeye kama kuweka ndinga.
Ah. Mshindi wa kwanza anachukua chuma.
Gari namba F ipo kabisa.
F.
Gari namba F Kabwili kama kufanya matusi viwanja vya Twiga.
Acha Dobi mkongwe.
Ndio mpata mwaliko huo.
Basi tutakuwa pamoja.
Inabidi hapo tufanye mpango tufanye siku tu tukamtembelee.
Hakuna shida, hakuna shida.
Umeelewa kwa makini. Burudani inapigika kuanzia mchana, jioni inapigika ile saa 10 mpaka usiku tena burudani ipo.
Eh, eh, eh.
Kafunga mpaka taa. Kabwili Cup 2026 kama kufanya matusi. Misimu sita yote kama kuiendeleza hii.
Sawa.
Huu msimu wa sita na uendeleza. Mtoto mdogo mwenye maendeleo yake mjini.
Ndio.
Sasa nataka nikupe nini? Uchang'ombe?
Uchambuzi na uchang'ombe.
Uchambuzi na uchang'ombe nataka nikupe. Leo nataka niondoke kwa mtoto mmoja kutoka Kinondoni.
Ndio.
Fundi wa mpira ninavyokuambia wewe. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Nataka nikupe mtu mmoja fundi wa mpira aje kutokea duniani. Au mafundi duniani ni wako wachache sana.
Ndio.
Ukija upande wa mastweka kuna jamaa mmoja anaitwa Kevin Sabato.
Eh.
Wewe ndio anacheza Kevin Sabato, Kevin Kiduku wenyewe wanamuita.
Kevin Sabato. Ndio.
Huyo ndio anacheza klabu nyingi Tanzania hii.
Kevin Sabato.
Kila timu inamtambulisha, analifanya balaa tayari. Stweka mtoto huyo.
Ndio.
Huyo wazeeke anawezekana utamu wake. Sasa hivi yuko Zanzibar, kadondokea Zanzibar. Kevin Sabato.
Ah, Kevin Sabato.
Usajili wake wa mwisho kaja kununua gari. Sema kajenga, bahati nzuri Mungu akamjalia. Huyo stweka bori ninavyokuambia.
Ndio.
Sasa leo nataka nikupe kisa cha mtu mmoja anaitwa YAHAYA BIN ZAID, Koloboi, fundi wa mpira huyo.
Yahya bin Zaidi. Mtoto wa ndo umeniambia mtoto wa Kinondoni, Yahya Zaidi.
Mtoto wa Kinondoni huyo. Huyo bana kafanya matusi dunia hajawahi kutokea.
Ndio.
Huyo maisha yake ya mpira.
Mhm.
Nisikize vizuri, maisha yake ya mpira.
Nakusikiliza mko.
Yule bwana alikuwa anacheza timu moja ya Jonasi, timu ya Kinondoni.
Jonas.
Jonasi jamaa mmoja hivi alikuwa anafundisha, alikuwa kocha. Alikuwa anafundisha kina Kusho Master huyu, Kusho mdogo, Kusho mkubwa, wakina Nyambiaso.
Ndio.
Ule bwana ndo alitoka kwenye kituo
Ah, ilikuwa kama academy.
kama akademi. Kapiga sana mwingi hapo nakwambia.
Bin Zaidi.
We YAHAYA BIN ZAID. Hapo je kwa anacheza namba ngapi?
Eh?
Hapo kipindi kwa mtoto alikuwa anacheza striker.
Eh. Striker.
Ehe, kipindi kwa children, wazungu wanakuambia children.
Wakati uko children alikuwa anapiga striker.
Children. Alikuwa anapiga striker. Ikaenda enda kaja makuzi yake yazidi kukua.
Ndio.
Ile timu ikaja ikafa kule.
Hiyo kwa Jonas huko.
Ikafa.
Mhm.
Akatoka hapa kama timu moja ya Makumbusho, Makumbusho na timu yao moja, Makumbusho, timu moja wakina nani huyu wanajiita hawa nani bwana watu wa Makumbusho hao wakina Junior hawa.
Ehe.
Timu yao imeingia ligi sasa hivi wanajiita nani hawa? Wanacheza hata Ramadhani Cup. Leo wanacheza leo Jumatatu. Watu wakatisha tiketi za ndege hawa.
Ndio. Eh.
Leo wanakinukisha Jumatatu Samia Cup hapo wanacheza. Umeelewa kwa makini.
Ndio. Ndio.
Yazidi kacheza sana timu ya Makumbusho. Mpira wa akademi hapa anaondoka. Baadaye akaja kukutana na mwana mmoja anaitwa Kusho, mkubwa wake, sababu yeye na Kusho, Kusho kidogo alizidi sana kwenye ndondo.
Mm. Ah, Kusho Master.
Kusho master, pass master huyo unavyozungumza. Kuna midfielder kama hiyo. Hiyo midfielder mtumba ina kichwa hiki unaambia kama mfuniko wa bungo.
Ah?
Lakini shule kaida yake anasuka mtoto wa kiume.
Huyo Kusho Master
Baba anasuka anapiga mwingi hatari Kusho master.
ana kichwa kubwa lakini anasuka
Huyo ndo alimchukua Yazidi akamkamata Yazidi pa.
mkono.
Kamkamata mkono. Kabla kwenda Azam, sababu Yazidi upande mwingine Azam wanamlea, wamemlea unajua.
Mhm. Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa mkono.
Akamchukua Yazidi pa. Twende kwanza kwenye ndondo kaangalie maisha.
Viwanjani wenyewe unaitaga kwenye masufuria.
Viwanjani. Kwenye masufuria.
Ndio.
Akaja kucheza timu moja anajiita Via watoto wa Tegeta.
Via.
Via watoto wa Tegeta hao. Tukakuja kukutana sisi kati ya sisi Bongo Msoto na Via.
Mhm.
Akakirukisha sana yule bwana. Koloboi.
Koloboi.
Kakichafua kikuliko hapo kimdiko bado mdogo. Anatafuta maisha, anajitafuta mtoto wa kiume. Kakinukisha sana, nukisha nukisha. Kuna watu wakamuona kule. Wakamchukua akamwambia tulia, mpira wako mkubwa sana unacheza.
Ndio.
Sababu alikuwa na mpira fulani kama kutoa mtu mmoja anaitwa John Bocco. John Bocco Adebayo.
Adibayeye.
Yaani alikuwa na mpira fulani body freezer ngoma na alikuwa anarudi hapa juu papa na ganda.
Mm.
Afu anashuka nao chini.
Ya, yaani anaenda kuipokea juu.
Anafuata mari juu.
Anashuka nayo.
Anashuka nao chini. Kwa sababu Yazidi kacheza namba nyingi, kacheza namba 8, kacheza namba 10. Hizo ndo namba zake. Sasa hivi Yazidi anacheza namba 6. Lakini ukimtia juu ndo anafanya balaa kubwa pale juu, ukimtia namba 10 anajua anafanya Inside 10.
kama namba yako inside 10.
Ndio namba yake bwana mkubwa anaocheza.
Kumbe
kafanya sana balaa. Atoka hapo ya Zaidi wanamchukua Azam FC, team B wanampeleka.
Hapa.
Anakuja timu hii. Ya Zaidi. Na kutaja listi yake akiwemo, alikuwepo yeye ya Zaidi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lucho Gonzalez.
Lucho Aweso Aweso.
Au sio Aweso, sasa hivi yuko timu ya polisi ya Kenya.
Na anaweza kawa intake huko Kenya.
Alikuwepo Simba.
Ndio.
Ana unywele kapo za paralyze.
Ndio.
Hiyo nakupa watu, sikiliza squad hilo.
Unasema gawabese.
Wabesekewa.
Maana yake nini?
Waambaje? Yaani samaki wamekosekana Kipemba.
Aweso Aweso.
Aweso Aweso Lucho Gonzalez.
Ndio wabese.
Wabesekewa.
Waambaje?
Wewe acha Mpemba yule.
Mtoto Mpemba yule.
Swala tano.
Ndio.
Umeona kwa makini.
Swala ndio.
Alikuwepo yeye Aweso Aweso. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Adamu Adamu.
Adamu Adamu huyu.
Alikuwepo mtoto mmoja anakaa Snai, uwanja wa Snai nani? Stamudas.
Stamudas.
Mtu wa kupiga vibao. Dimba la kila chini.
Mudathir.
Stamri Odasi huyo nakupa. Umeelewa?
Ndio.
Alikuwepo nani huyu wanamuita huyu anachezea Yanga huyu Mudathir. Jana walicheza na timu hii. Wakatoka bila bila akawa anacheza baharini. Mimi jana wamenikera wewe. Jana mechi mng'ang'ana moshaji. Tuachane nayo.
Ndio.
Zoezi inaweza kawa mechi hapo. Umesikia?
Ndio.
Alikuwepo Mudathir. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Masudi Kabae.
Masudi Kabae.
Masudi Abdara huyo hatari kiungo wa mpira huyo. Huyo alikuwa anasema madimbala nyuma hapa.
Huyo mtu wapi?
Huyo sijui mtu wa wapi Masudi Kabae. Juu alikuwa mtu mmoja anaitwa Shabani Idi Chilunda, Makonde mmoja kwa Mtwara huko na Njiriki.
Kwanza ile Idi Chilunda, neno Chilunda.
Chilunda.
Chilunda ni Kimakonde.
Huyo bwana ndo kwa azima namba 10. Ako wakiwa timu gani? Wakiwa Azam B.
Azam B hiyo.
Kuna mtu mmoja nimemsahau, alikuwa dogo mmoja alikuwa anaitwa Lamagido.
Lamagido.
Lamagido kaacha mpira sasa hivi na bahati. Basi yuko mkoa gani, sijui yuko nchi gani, hatajua mwenyewe. Mungu amjalie popote alipo.
Ndio.
Huyo ya Zaidi ndo kapandishwa anatoka timu hii, anapandishwa kwenda timu kubwa kaka.
Katoka B anaenda
kubwa, wakina Agrey Morris wanamchukua hapa, wanamwambia tulia hapa mdogo wangu. Wakina Nyoni wanamwambia tulia hapa ule maisha. Alipandishwa yeye Masudi Kabae.
Ndio.
Alipandishwa huyo ya Zaidi.
Ndio.
Nani huyu wanamuita Lucho Gonzalez ya Weso Weso. Akapandishwa Adamu Adamu, akaja kupandishwa na Mudathir Abbas.
Mudathir Yahya Abbas. Ambaye saizi yuko hapa.
Kipindi huko bwana Kaburi naye alikuwa timu hii.
Azam.
Ila tamaa zake ndio ifanya kwenda Yanga, kwamba tulia ule maisha huku. Tamaa yake ndio kwenda huku.
Kwa Kabwili kumbe alikuwa yuko hapa.
Alikuwepo hapa, kakulia hapa, makuzi yake kakulia hapa.
Kwa katoka hapa
kajifanya kwenda hapa, inamaanisha kakosa bara mpaka visiwani.
Kaenda kuangukia Rwanda
Kaenda kwa umeelewa kwa makini. Basi haya ambayo alikuwa analifanya balaa lije kutokea duniani kaka. Sikupi mfano yule bwana nilivyokuwa nakiwasha. Unajua sikupi mfano? Alikuwa anakinukisha hatari.
Sasa hapo anakinukisha wakati yuko Azam B.
Yuko Azam B.
Sio tena kwenye mambo ya ndondo.
Sio kwenye mambo ya ndondo, kaacha kabisa kastaafu. Ukimwambia ndondo akamwambia sitaki kusikia iko kitu.
Ndio mkongwe.
Nitakosa ajira yangu. Mimi mpira ndo kazi yangu. Wadau kwetu kasema sio kweli. Maana tumwache kwanza apambane na soka.
aende Ndio.
Kweli akapambana. Ya Mungu mengi. Kapambana pale Azam, kapambana, katoka akacheza timu alinda nili Uarabuni. Akaenda Uarabuni akacheza, akatoka hapa akaenda nanili wapi Spain, Hispaniola. Kauli hayo ndio anaongea Kispaniola. Montira Notaro, Fankuru Madonna.
Del Piero Penteno Moreno.
Kaongea sana Kispain.
Kumbe
akarudi.
Ndio.
Baada ya kurudi nani huyo zaidi. Hao akawa anamtaka. Tabuni nakupa na kunongoneza upande wa pili.
Simba Sports Ndio.
Babake Simba. Babake akanambia bwana mzee sababu anaitwa Omari, yule pale anaitwa Yaya. Omari Zaid.
Zaid.
Umeona kwa makini? Anaitwa nani?
Yahya Zaid bin Zaid.
Akataka kwenda huko. Lakini kuna watu wakamweka chini, tulia, kula maisha. Anasaini msana wako, saini yake ya kwanza. Yahya Zaidi anaoa.
Yaani amesaini tu mpaka mwaga wino Azam.
Anaoa.
Kavuta jiko.
Kavuta jiko.
Wenyewe wanasema kafanya nini? Nusu ya dini. Amefanya nusu.
Akawa anafanya kweli balaya ya Zaidi. Makocha wote kila anayekuja amuone.
Ndio.
Na ndio maana hata ukiangalia pale Azam sasa hivi waliobaki ukizungumzia masuala ya viungo.
Ndio.
Kuna nakutajia viungo.
Ndio mkongwe.
Kuna huyu Yahya Zaidi. Akamiko.
Akamiko. Jina lake mwanzo anaitwa nani? Ni nani? Nani Akamiko?
Mimi najua jina Akamiko.
Ndio.
Wewe usika mafuta ya bunduki, kiungo wa mpira au kuku wangu. Wasubia. Siku kwa hili na wachinja wote, sitaki niwaone. Tuachane nao.
Ndio.
Umesikia? Kuna Faisal Salum.
Toto. Sio Toto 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 Toto. Faisalum Abdara Toto.
Faisal Salum Abdallah.
Toto.
Toto.
Fundi wa boli huyo. Yuko Azam FC. Kuna mtu mmoja aitwa Mtasigwa. Huyo naye kacheza nje na yeye.
Mtasigwa.
Mtasigwa huyo kiungo wa boli. Alikuwa hapa kwenye masuala ya ndondo alikuwa anakuja. Alikuwa kwenye masuala ya ndondo alikuwa akija Mtasigwa. Anakuja ya zaidi Masudi Kabaye, Kevin Nation. Kuna mtu mmoja anaitwa Jafari Maneno.
Jafari Maneno, Mkenya.
Wenyewe wamuita Mkenya sasa hivi yuko JKT Tanzania.
Mniambia yuko JKT.
Umeona kwa makini. Kuna Oscar Modesti, mtoto mmoja sasa hivi anakaa Kigamboni, alikuwa anacheza Simba B.
Wa Kigamboni.
Hiyo yote ilikuwa listi ya zaidi. Kuna dogo moja alikuwa anaitwa Chiduo, yuko Magomeni. Kuna Saidi Kido, sio Kabori.
Chiduo si unaambia kwa wawili?
Ngoja sasa, kuna Saidi Kido, sio Kabori, alikuwa anacheza timu moja na huyu Elie Mpanzu Kibisawala. Kuna timu moja iko wapi huko? Na nili Kongo walichezea timu yao.
Ndio.
Sio Kabori ni alikuwa. Mimi nakutajia watu.
Kweli mkongwe yani wewe. Mkongwe mtu mbaya.
Umeelewa kwa makini?
Ndio.
Nakutajia Lakini hao watu wote wametoka kwa timu makabali yao Kivisabato.
watu.
Ndio walocheza klabu nyingi Tanzania kasoro Yanga hajakuchezea. Lakini vilabu vyote hivi kamaliza Kevi Sabato.
Yaani Kevi Sabato na ujanja wake yote hapa hajafika.
Hajakuchezea Hajafika.
Lakini klabu zote Mpaka vya pombe kapiga.
hivi vyote kapiga hivi. Kapiga. Sasa hivi yuko Zanzibar huko. Kafungua msikiti wake Kevi Sabato huyo.
Kevi Sabato kafungua msikiti.
Kacheza Maji Maji, kacheza Songea, kacheza Lipuli, kacheza Ndanda, kacheza timu zote unaziona. Na Mungu kusanya sana hela zao. Yupo sasa hivi katulia anaangalia maisha.
Wakati yuko Maji Maji ndio ya kina nani?
Alikopo yeye. Po Maono.
Ndio.
Saidi Sinde. Rivado Kaiza Boluventure. Stanley Mbonde Kebezi Mboga Jela Mandondo.
Ndio.
Umeloko makini.
Ndio.
Hiyo nakutajia squad.
Hapo kabla hajaenda Mtibwa.
Huko kote hapo kabla hajaenda Mtibwa. Kwenda kukutana na mtu mmoja anaitwa nani Shabandiki. Kabla hajaenda huko kukutana na Wakongwe wenzie. Umeelewa? Hii timu ya Mbagala hii alichezea Mbwana Hali Samata hii nini wanaita? Timu ya Zamunda hii.
Ndio.
Nani wanajiita hawa? Hawa nani hawa bwana? Washantoka na wao. Umeelewa?
Ndio.
Kacheza sana naye. Umeelewa?
Ndio mkongwe.
Umenipata vizuri?
Nakupata vyedi.
Lakini kiboko yao wanakuja hapa nyuma nyuma kwenye watoto, kiboko ndo ukaja kudondokea zaidi.
Yahya bin Saidi Koroboi.
Koroboi, Fundi wa boli huyo waje kutokea Tanzania hii. Hakuna mtu kama huyo ninavyozungumzia watu wa boli. Kwanza mtoto kanyoka.
Ndio.
Ana kando kando. Ana uni, ana usera.
Ndio.
Maisha na usera tofauti.
Maisha na usera
tofauti. Unataka kutafuta maisha usimdharau mtu usiomjua. Yeye anamheshimu kila mtu. Kuanzia viongozi wa timu, wachezaji wenzie, yeye yuko peace. Na ndio atacheza mpira mpaka niingia kaburini.
Yahya bin Saidi.
Yahya bin Saidi. Sio mjeuri. Na anasema dakika ya mwisho anaanza kuja kumalizia hapa, kaja kudondokea hapa. Hii ndio timu yake pendwa anaipenda yeye. Anadondoka hapa.
Kwa mnyama.
Kwa mnyama.
Kolo pata wapi?
Kolo mimi nakupa habari.
Kweli wewe mtu wa watu.
Usiondoke nao sana usinimalizie. Umenipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Eh?
Nakupata mkongwe.
Akisema ende huku kote atakuja kumaliza shughuli.
Ndio.
Anadondokea kwanza hapa, kufanya hela zake, afanye maendeleo yake.
Yahya bin Saidi Koroboi.
Mimi nazungumzia watu, nazungumzia watu kweli.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Nikitoka kwa Zaidi nina dambala moja nataka nikupe, kuna watu nataka nakutajia nusu, sitaki nikupe udambu udambu. Niondoke.
Usiondoke.
Niondoke.
Sasa ofisi yako unaondoka vipi mkongwe?
Akajua wewe ndo mgeni, kumbe mimi ndo mwenyeji, wewe mgeni. Nataka nikupe hii dambala.
Ndio.
Ili dambala ninalokupa hapa ukikaa uondoke nalo, siku nyingine usirudie tena kunifuatafuata.
Ndio.
Hiyo nakupa timu moja ya jitatu zamani kabisa kwenye 2005 2004.
Ndio.
Hiyo nakupa dambala moja, kuna shule moja wanajiita Tegeta High School.
Ndio.
Hiyo kocha alikuwa mtu mmoja anaitwa nani? Ushubwada.
Haji Ushubwada.
Haji Ushubwada sijaona.
Sijaona.
Huyo alikuwa kocha boli huyo. Unanikumbusha mbali ba. Wewe alikupa nani huyo kocha, ulimpata kumjua wapi?
Huyu bwana kuna mshikaji mmoja anaitwa Saidi Sinde.
Basi usimalizie sana, ninakupa mimi.
Ndio.
Haji Ushubwada sijaona.
Haji Ushubwada.
Huyo ndo mlezi wa wana unaambiwa, hakuna kama haja Tegeta High School wewe unaambiwa.
Tegeta High School.
Hilo dambala ninakupa hapa, afu kusudi kesho ukija nakupa dambala Makongo la bwana Idi Kipingu.
Basi hakuna shida mkongwe.
Nakupa kwanza usiondoke. Mbona kunchambisha kabisa maliza kunya baba.
Natulia.
Mbona kunifanyia hivyo na mazani yote viungo naona vigumu hivi.
Natulia, natulia.
Nitaondoka mimi.
Natulia mkongwe. Natulia.
Mbona kunchambisha kama simaliza kujisaidia?
Natulia basi mkongwe.
Nakupa kidogo nusu square.
Ndi.
Nakutajia watu wa nyuma kidogo.
Wa wapi hao?
Nakupa Tegeta High School.
Ndio.
Nakupa namba 5. Namba 5 mtu mmoja anaitwa Kabati huyo, miguu yake imepinda kama Kiarabu. Huyo Kabati sio kusema mkubwa sana.
Anaitwa Kabati.
Huyo anakula sana. Anapakia sana kwenye masuala ya kula, ila beki ya mpira.
Kabati.
Kabati huyo. Huyo Kabati sio poa. Mmenipata vizuri?
Ndio.
Hilo beki kweli aliyekupitika. Mmenipata?
Nakupata mkongwe. Nakupata. Kabati.
Nakupa namba 3.